Hello, welcome to the Nyau Kitchen. Of course, siku ya leo tutakwenda kuandaa supu. Kama tunavyojua, tutakwenda kuwa na vitu vifuatavyo, na supu naweza nikasema ni breakfast nzuri sana kwa sababu inakufanya uwe active muda wowote. Kama unavyoweza kuona hapa, leo nitakuwa na hoho, kitunguu maji, kitunguu swaumu, tangawizi, carrots, viazi pamoja na nyama yangu. Na nyama nitakayokwenda kuipika siku ya leo ni kilo 1.5. Uwe na mimi pamoja uweze kujifunza, na unapoendelea kuangalia channel yangu hii ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hatua ya kwanza nitakwenda kuchukua nyama yangu kama unavyoweza kuiona hapa na nitakwenda kuiosha. Lakini kwa kuwa ilikuwa kwenye friji na kama unavyoweza kuiona imeganda, nitakwenda kuiacha kwenye maji kwa dakika kadhaa ili iweze kuyeyuka, ili niweze kuosha vizuri kabisa. Na huku nyama yangu ikiendelea kupata maji, huku nitaendelea kuandaa viungo vyangu kama unavyoweza kuviona hapa katika skrini. Kama unavyoweza kuona, mara baada ya kuweza kuiosha nyama yangu vizuri, na sijaweza kusubiri iweze kuyeyuka kwa sababu niliweza kuifreeze na iliweza kuganda vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kutenga katika jiko langu, na ikianza kuchemka itakwenda kuyeyuka. Na katika hii stage nitakwenda kuweka baadhi ya viungo. Tunavyoweza kuona viungo ambavyo tutakwenda kuweka katika hii stage, cha kwanza itakuwa ni chumvi, na tunachemshia chumvi, lengo kubwa supu yetu iweze kuwa na ladha mara baada ya kuiva. Lakini cha pili nitakwenda kusagia tangawizi kama unavyoweza kuona hapa, niko na tangawizi zangu mbili. Kama unavyoweza kuona, nakwenda kusagia tangawizi yangu mara baada ya kuweza kuimenya na kuiosha. Na lengo kubwa la tangawizi ni kuleta ladha nzuri katika supu yetu, lakini pia kuondoa shombo la supu yetu. Kama tunavyojua nyama huwa pia ina shombo. Nitakwenda kusagia vipande vyote viwili kama nilivyoweza kuonyesha na kama unavyoweza kuona hapa. Na baada ya hapa tutakwenda kuendelea kuandaa viungo kama hoho, carrot, kitunguu maji, tangawizi, na kila kimoja nitakuonyesha ni stage gani inatakiwa uweke katika supu yako. Mara baada ya kuweza kusagia tangawizi yetu kama unavyoweza kuona, tutakwenda kufunika nyama yetu ili iweze kuyeyuka na tangawizi iweze kuivia vizuri. Mara baada ya dakika kama 15 tutakwenda kufunua nyama yetu. Kama unavyoweza kuona imeweza kuchemka vizuri kabisa. Sasa katika hii stage ni stage ambayo tutakwenda kuweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi ambavyo tumeweza kuviblend kama unavyoweza kuona hapo, na visizidi wala visiwe vichache sana. Lengo kubwa ni kuifanya supu yetu iweze kuwa na testi nzuri. Nitakwenda kukoroga vizuri, lakini pia nitakwenda kuweka na viazi vyangu kama unavyoweza kuviona tayari nimeshaviandaa, na vyenyewe nitakwenda kuvichanganya vizuri kabisa. Na kumbuka vitunguu swaumu pamoja na tangawizi nimeweza kutwangia chumvi. Yote hiyo ni kuongeza ladha katika supu yangu. Na baada ya hapa nitaacha kwa dakika chache, then nitaendelea kuweka hoho na karoti. Baada ya dakika kama 3 hivi nitakwenda kuchanganya vizuri supu yangu kama unavyoweza kuona hapo. Na katika hii stage nitakwenda kuweka viungo kama tangawizi ya unga, iliki ya unga pamoja na Pilipili nyeusi, vyote kwa pamoja nitakwenda kuweka katika supu yangu na nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa. Na pia katika hii stage ni stage pekee ambayo tutakwenda kuweka viungo vyetu kama carrot, hoho pamoja na vitunguu maji. Kama unavyoweza kuona hapa tayari nimesha viandaa. Na unapoendelea kuangalia channel yangu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa hiyo nitakwenda kuweka vitunguu maji, nitakwenda kuweka carrot pia, lakini hoho nitakwenda kuweka stage ya mwisho kabisa, kwa sababu hoho hazitakiwi ziive sana, lakini lengo kubwa la hoho ni kuweka harufu nzuri katika supu yetu. Kwa hiyo nitakwenda kuchanganya supu yetu kama unavyoweza kuona hapo, na pia nitakwenda kutesti chumvi. Nitakwenda kuongeza chumvi kiasi tu. Hakikisha huweki chumvi nyingi katika supu yako. Kama unavyojua chumvi ina madhara kwa afya, huwa inapandisha pressure. Kwa hiyo ukipenda chumvi nyingi katika chakula unapelekea kupata magonjwa kama pressure. Okay, na mara baada ya kuweza kuchanganya supu yangu vizuri kabisa, sasa nitakwenda kuifunika, na kiungo kilichoweza kubaki mpaka sasa ni hoho ambazo nitakwenda kuweka mara baada ya dakika kama 7 hadi 8. Unapoendelea kuangalia channel yangu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kwa sasa nitakwenda kusagia carrot. Kumbuka carrot ambazo tuliweza kuweka mara ya kwanza ni zile carrot ambazo tumezikatakata. Lakini kwa sasa nakwenda kusagia carrot yote hii kuweka supu yetu kuwa na muonekano mzuri, lakini kuwa na ladha nzuri. Lakini pia kama tunavyojua carrot kwa upande wa afya inasaidia kusafisha macho. Kwa unapokuwa unatumia carrot katika chakula chako, unaongeza uwezo wa macho yako kuweza kuona vizuri. Na mara baada ya kuweza kusagia karoti yetu, tutakwenda kuweka hoho ambazo tayari tumesha zikatakata. Tutakwenda kuchanganya vizuri mchanganyo wangu kama unavyoweza kuona hapa katika video yangu, na supu yangu imeweza kuwa ina rojo nzito. Kama unavyoweza kuona hapa, pia ina muonekano mzuri, na tutaweza kwenda kuacha kwa dakika chache, na baada ya hapo supu yetu itakuwa tayari. Kama tunavyoona tayari supu yetu ipo tayari, na niliweza kuiacha dakika kama 10 mara baada ya kuweka viungo vyote, na sasa iko mezani. Karibu Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.